Jina ninaitwa Edson Kyakatuka, ni mkazi wa Kayanga, kitongoji cha Kagululu. Mimi binafsi hasa hasa najishughulisha na shughuli ya hoteli, kwa maana cafeteria. Shughuli hii sasa nimeifanya kwa muda wa miaka 18. Hakika nina uzoefu nayo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu stafu nilionao, watendakazi naofanya nao kazi ni wabobezi kabisa katika shughuli hii. Wameisomea, lakini bado wamefanya kwa kipindi kirefu. Hiyo inajidhihirisha wazi kwa sababu leo hii nimekuwa sasa mbobezi katika mambo ya cafeteria. Nina mikataba mbalimbali, ninafanya kazi na serikali na mashirika mbalimbali ya kimataifa kama World Vision, hata na UNHCR, lakini bado nina mudu kwenye mikutano mikubwa, kongamano, semina mbalimbali, sherehe na hata na makusanyiko mikubwa mbalimbali naihudumia. Sasa mimi kidogo na niseme niko tofauti na wengine. Kwa sababu gani? Ninatumika sana, wananitumia sana wateja, hasa hasa kwenye sherehe za harusi, kongamano na shughuli kubwa kabisa za mikusanyiko. Basi shughuli hii kwa nini nimekuwa mbobezi? Tayari nimeshaweka miundombinu ya shughuli hii, kwa maana kwamba kama nikipata oda kubwa, mimi najishughulisha na ufugaji, ninajishughulisha na kilimo. Kwa hiyo mara nyingi raw material ninazozitumia ninazitoa kwenye mashamba yangu ya mifugo na hata ndizi na vitu vingine mbalimbali kama mchicha na kadhalika. Na kwa ufupi nimepata ufanisi mkubwa katika shughuli hii kwa sababu ninaweza kukidhi kulipa wafanyakazi, ninaweza kulipa kodi ya serikali, ninaweza kulipa hata pango la nyumba ambalo na kodi, lakini bado na hata mahitaji yangu muhimu ninaweza kuyakidhi kwa sababu ninafanya hizo shughuli. Ndoto yangu sasa ninataka nijenge hoteli kubwa na ya kisasa ambayo itaweza kuaccommodate hizo shughuli zote ambazo nimezitaja awali. Basi nimeshaweka hiyo projection kwamba nikishaiweka hiyo basi nitaenda kwenye taasisi kubwa za fedha niweze kuchukua mkopo, kwa sababu tayari ninaaminika, niweze kujenga hoteli kubwa na ya kisasa. Katika hii habari ya tuzo hii ya heshima ambayo sasa nimeisikia inakuja kutolewa, nina kila sababu ya kupata, kwa sababu ninastahili. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Niseme nina kila sababu ya kupata hiyo tuzo kwa sababu ya uzoefu nilionao, lakini pia na shughuli hii nimeifanya kwa muda mrefu, lakini na kwa sababu ya nafasi kubwa nayoipata kwenye jamii. Jamani, ninaombeni kula zenu.